Miezi 7 iliyopita, Yusuf Hamisi na mkewe walitunukiwa zawadi ya mwana wa kike. Cha mno ni kuwa baraka hii iligeuka kwa karaha, huku jamii yao ikiwatenga kutokana na ulemavu aliokuwa nao malaika huyu. Hata hivyo, afueni ilifika kwake baada ya kuarifiwa kuhusu uwezekano wa mwanawe kupata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Nakuru.
Tulikuwa tuna wasiwasi, tunafikiri labda ni laana, labda ni maradhi tulisababisha sisi kama wazazi. Tulipofika hapo tukaambiwa watu walikuwa wengi sana, na tukakalishwa chini, tukazungumziwa na tukaelezewa mwelekeo, na tukaambiwa tukifata masharti ambayo madaktari wamepeana mtoto atarudi sawa sawa sawa.
Mtoto huyu ni mmoja wa wale wanaozaliwa na ulemavu wa kupinda kwa sehemu ya chini ya miguu maarufu kwa ung'eng'e kama club foot. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya mifupa katika hospitali kuu ya Nakuru, watoto wapatao 1400 huzaliwa na ulemavu huu hapa nchini Kenya.
It is believed that for every 1,000 live births, one child has clubfoot. And for a case of Kenya, clubfoot affects approximately 1,400 children every year. Right here in Nakuru Clinic, we have managed around 551 cases.
Hospitali ya wilaya ya Nakuru ni mojawapo wa taasisi za matibabu ya umma ambazo zinatibu ulemavu huu. Ila wazazi wanafaa kuwapeleka wana wao walio na hali hii kwa matibabu wangali wachanga ili watoto wao wapate kuwa na maisha yasiyo na bugdha kutokana na ulemavu huu.
In clubfoot treatment, we use one method of treatment that is universally accepted, the treatment method called Ponseti method. The Ponseti method entails casting. Casting is the way we manipulate the foot using plaster of Paris. We apply plaster of Paris and the soft bands, and we manipulate that foot.
Watoto hao hutibiwa kwa njia ya mazoezi, upasuaji pamoja na kutiwa kalibu au cast ili kuinyosha miguu yao. Mwanawe Yusufu yuko njiani kwa buheri wa afya, huku maisha yake ya ukubwani yakiwa bila toa au doa ya ulemavu huu. Mbali na kaunti ya Nakuru, hospitali hii huhudumia wagonjwa kutoka kaunti jirani kama Kericho, Bomet, Nakuru pamoja na Nyandarua. Kando na hospitali chache za umma, hospitali za kimishonari kama Kijabe, PCEA Kikuyu na Chogoria pamoja na ile ya Kaimosi ni miongoni mwa zingine pia ambazo hutoa huduma hii. Alex Kiarie, QTV.